Soma katiba yetu, Article 33 section 1B inasema vizuri sana wasanii wanafaa kuongea zile vitu zinafanyika kwa jamii wakiwa free, si ati unaongea hivi leo, kesho unashtakiwa. Na kile King Kaka alifanya ni kuongea kwa zile vitu zinaumiza nchi yetu, and everything that Kaka sang about is out there in the public domain. Kwa hivyo mimi nimekuja leo hapa kusimama na yeye kwa sababu mimi kama msanii ama mimi nishawahi kutunga nyimbo kama hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie DCI na wale wote wanamwekea vitisho kwamba sisi tutasimama naye kwa sababu kusema yeye hajasema, yeye kusema venye aliimba kwa zile nyimbo, wale wanaguzwa ndio wanakuja wanamletea hizo matatizo zote yako nazo. Kwa hivyo mimi kama msanii nitawaambia wasanii wenzangu wasiogope, waendelee kuongea kwa sababu wasanii ndio kioo cha jamii.
Na tunaona kwamba katika hii sarakasi yote wengine ambao wamekufa vile ulivyosema, wanapanga kuenda mahakamani. Je, katika hali ya kwenda mahakamani haitaweza kuzuia wasanii wengine kutunga nyimbo kama hizi?
Like I've said, the constitution is very clear. If you read Article 33, section 1B, inasema vizuri sana kwa sababu kama ni msanii, na mimi naamini King Kaka ni msanii, ako na uhuru wa kusema chochote anachotaka kuhusu nchi yetu, kuhusu jamii, kuhusu kitu yoyote inaendelea katika nchi yetu. Kwa hivyo mimi kama nilivyosema hapo mbeleni, the artists hawafai kuogopa kwa sababu sheria inawasimamia katika vitu kama hizo zinatokea. Na kwanza venye alitaja majina, anaweza kuwa sio mtu mmoja tu ana hilo jina. Huwezi ukasema Jaguar ni mmoja. Jaguar hata kuna gari, kuna basi, kuna mnyama, kwa hivyo kuna kiatu inaitwa Jaguar. Kwa hivyo hata sisi tumezoea. Kwa hivyo asijali na vitisho, na sisi tuko nyuma yao. Asante.